Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kampuni ya reli Tanzania TRL leo imewarudishia nauli zaidi ya abiria 1200 waliokuwa wanaelekea mikoa ya kati kwa usafiri wa treni kutokana na kutetereka kwa daraja la reli kati ya stesheni ya Ruvu na mchepuko wa reli ya Ruvu kwenda Mruazi katika mkoa wa Pwani. Wakizungumza na vyombo vya habari, abiria hao wamesema uongozi wa TRL umechelewa kutoa taarifa kwa wasafiri kuhusiana na kuahirishwa kwa safari hizo na hivyo kusababisha usumbufu mkubwa kwao.
Bwana, sisi tulifuatilia jinsi kama walivyokuwa wametuagiza shirika la railway kwa kusema kwamba tufike siku ya Jumanne ambayo ni jana saa 10 jioni kwa ajili ya usafiri wa kuelekea bara. Lakini baada ya kufika jana saa 10 tumejiandaa kutoka majumbani kwetu kufika hapa, kilichokuja kujitokeza ni kwamba tumekuta kwamba usafiri tunaelekezwa kwamba hautowezekana kwenda bara kwa sababu kuna daraja limeharibika. Na sehemu daraja lililoharibika walituambia maeneo ya nani hapa Ruvu. Sehemu ya Ruvu ndio inaonekana kwamba kuna daraja lina matatizo. Lakini pamoja na matatizo haya, cha kustaajabisha, jioni yake ambayo ni usiku, treni iliingia hapa tena kutoka bara huko ikiwa inakuja hapa Dar es Salaam. Mpaka sasa hivi hapa walichotupa adhabu yetu kwamba tunatakiwa turudishiwe nauli kama nauli. Lakini ukiangalia nauli kama nauli inakuwa bado haitutoshelezi kwa sababu watu wametumia gharama kubwa kutoka majumbani mpaka tunafika hapa. Bado watu tumeteseka, maana watu wamelala ovyo. Lakini hakuna chochote ambacho kilichofanyika na railway kwamba labda kutokana na kwamba usafiri umeshindikana tutawasaidieni kwa lipi. Hamna msaada tuliopata zaidi ya kurudishiwa pesa na kuambiwa kwamba mpaka tutakapotangaziwa treni lini.
Kwa upande wake, afisa uhusiano wa TRL Midledi Maez amesema wataalamu wamepelekwa katika eneo hilo ili kufanya matengenezo. Baada ya kukamilika kwa matengenezo, watatangaza tena kuanza kwa safari hizo.
Nachelea kusema huduma hii ya abiria ya reli ya kati itaanza lini kwa sababu kuna kazi hiyo ya ukarabati itafanyika, lakini baadaye huko kama mradi mwingine ni inatakiwa ile daraja lijengwe upya. Lakini sasa sio kwamba imesitishwa kwa ajili ilijengwe upya, hapana. Imesitishwa sasa hivi kwa muda ili kwa wiki moja ili liweze kukarabatiwa liwe katika kiwango ambacho kitaruhusu treni zipite pale na hasa treni ya abiria. Kama nilivyosema, treni ya abiria hairuhusiwi kwenye reli zote, sio tu hii ya Tanzania, reli zote, kwamba njia lazima iwe na usalama 100% ndio unaweza kupitisha treni ya abiria.
Tuendelee na Kurasa. Serikali imesema kuwa bado inakabiliwa na changamoto ya baadhi ya watumishi wa umma kutokuwa waadilifu katika kuwahudumia wananchi, jambo ambalo linaendelea kurudisha nyuma utoaji wa huduma bora kwa wananchi. Hayo yameelezwa leo na naibu katibu mkuu wa Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma Bwana Hab Mkwizu wakati akiongea na vyombo vya habari kuhusiana na maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma mwaka huu nchini Tanzania.
Siwezi kusema ni taasisi ipi inakiuka, lakini nina uhakika kwamba kuna katika baadhi ya maeneo taratibu zinakiukwa, ikiwa ni pamoja na uvunjifu wa maadili. Lakini kama nilivyosema, wasimamizi wapo, viongozi wapo, hayo wanayarekebisha ili tuweze kuendelea mbele vizuri.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Usafiri wa Nchi Kavu na Majini SUMATRA CCC limeitaka mamlaka ya usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA kwa kushirikiana na jeshi la polisi mkoani Mbeya kuchukua hatua dhidi ya mgomo wa daladala mkoani humo. Baraza hilo limetoa tamko hilo leo jijini Dar es Salaam kufuatia mgomo wa daladala mkoani Mbeya, ambalo baraza hilo limeeleza kuwa mgomo huo hauna mantiki yeyote na kama watoa huduma wana matatizo watafute njia mbadala ya kushughulikia tatizo hilo.
Na baraza linatoa wito kwa kamati yetu ya mkoa wa Mbeya, kamati ya baraza, kufanya tathmini na kutoa taarifa juu ya hali halisi na hasara ambayo watumiaji wameipata kutokana na mgomo huu, kusudi tuweze kuangalia ni hatua gani za kuchukua. Na mwisho, kuwaomba watu wote ambao wameathirika na mgomo huu kujitokeza na kudai fidia. Baraza haliwezi kufanya kazi kama watu wahusika waathirika wenyewe hawajitokezi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, Kunani? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.